Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Makawila, shabiki wa Young Africans, kwenda kukizungumzia kikosi cha Simba kinachoongozwa na Davis Fadlu, kocha wa Simba ambaye anakinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Makawila, mambo vipi?
Shwari kakaangu.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambania riziki zetu na mijadala ya football inaendelea.
Inaendelea.
Yeah.
Bwana mnyama Simba yuko hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Kikosi chake kikiwa chini ya Davis Fadlu, na pia kikosi cha Simba tukianza na kocha wao Davis Fadlu, unamwonaje?
Ni kocha mbinu. Ni kocha mbinu, yes. Naona ni mwalimu ambaye anaheshimu zaidi. Anaheshimu zaidi kile kitu cha mwisho ambacho kinatakiwa kwenye mpira. Yes, kuna entertainment football inahitajika, lakini tunaangalia final say ni nini ambacho kinafanya timu iwe kubwa na iwe bora na iweze kupata mafanikio. Ni ushindi ndani ya dakika 90. Yes, na kukusanya alama tatu. Kwa hiyo ukimwangalia Fadlu ni mwalimu ambaye yeye amejikita sana kwenye hilo la kutafuta alama tatu, na ndio kitu ambacho nafikiri ndio kitu cha mwisho. Huwezi kucheza vizuri alafu ukakosa matokeo watu wakakuelewa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mimi binafsi namuona yeye amejikita sana kwenye hilo. Si ana tofauti sana na kuna mwalimu mmoja alikuja Simba ambaye yule alifunga goli 5 na Yanga, anaitwa nani?
Robertinho.
Robertinho, yes. Yes, tofauti wao ni aina ya wakati wa kushambulia tu anakuwa na speed, timu inatengenezwa kwenye speed zaidi. Na nafikiri inaweza kuwa pia timu ya Simba kwa sababu ina vijana wengi inaweza kuwa ina mfavor kwenye hilo la kushambulia kwa kasi. Basi ukiangalia Simba ni timu ambayo imesajili wachezaji wengi kwenye msimu huu katika kuboresha kikosi. Yes, mimi siungani sana na watu wanaosema Simba anajengwa timu. Unajua kujenga ni kitu ambacho kimebomoka. Simba haijawahi kubomoka.
Wao wanasema wanajenga timu kwa maana ya kuiunganisha Simba iendelee kuwa bora.
Simba hapo kwenye maboresho. Sasa huko sio kujenga. Yaani wewe huwezi kutoa dirisha ili ukaweka jingine ukasema anajenga. Yaani ni marekebisho tu.
Marekebisho yanafanyika.
Yes. Kwa lugha mpira Simba amefanya marekebisho. Kwa hiyo wapo kwenye marekebisho ya kikosi chao kuelekea kwenye piki ambao walikuwa nao kabla ya hapa sasa hivi walipo.
Marekebisho.
Kwa hiyo mimi naona anakwenda vizuri, na hata kumuuliza shabiki wote wa Simba sasa hivi anaweza kukubaliana na mimi kwamba Simba hii sio Simba miaka miwili mitatu iliyopita nyuma.
Simba hii ya sasa chini ya Davis Fadlu na Simba iliyokuwa na makocha wengine kama Robertinho na wengine waliotangulia, Simba ipo ambayo unaona iko bora sana kwa maoni yako?
Au ukitoa ile Simba ya kina Sven na kina Uchebe, nafikiri katika walimu waliopita pita hapa huyu mwalimu anakwenda vizuri.
Anakwenda vizuri.
Yes, anakwenda vizuri kwa sababu na mwangalia toka amekuja Simba ana michezo mitatu ya mashindano ambayo haipiti michezo mitatu ambayo amepoteza kwa mashindano. Yes, tutakwenda kwenye ngao alipoteza mchezo dhidi ya Yanga, akaja kupoteza mchezo mmoja wa ligi kuu dhidi ya Yanga. Afrika sasa akaenda kubali.
Tubaki hapo hapo kwanza kwenye ile mechi ya Yanga.
Yes.
Wengi wanasema Yanga alistahili kuadhibiwa kwenye ile mchezo ambao ulichezwa. Nazungumzia mchezo wa dabi. Goli ambalo alijifunga kijili.
Yes.
Wanasema referee Kayoko hakufanya fair kwenye ile mchezo. Ukiwa kama mdau wa mchezo na shabiki wa Yanga, ukweli ni upi?
Kwenye kusema refa kufanya fair, yes, yapo maamuzi ambayo hayakuamua sahihi.
Hakuwa sawa.
Yes, na ndio maana unakuta mpaka leo hajachezesha mchezo mwingine wote nafikiri. Kwa hiyo hilo sio jambo la kupepesa macho. Wanaongoza mpira nchini watu wenye akili timamu. Kwa hiyo ukifanya makosa, yes, watakuadhibu ama watakuonya. Kwa hiyo wanaangalia ukubwa wa makosa. Kwa hiyo kama umechezesha mchezo alafu michezo iliyobakia mingine ukauchezeshi, maana yake sisi kama wadau tunakubaliana na hawa wanaoendesha mpira kwamba hapo hapakuwa sawa.
Hapakuwa sawa.
Kwa kwenye mchezo huo binafsi mimi nafikiri watu wasijikite sana kuangalia mambo ambayo yashatokea na hawezi kurudi nyuma. Mchezo umeshapita, Simba ashapoteza. Yes, inawezekana maamuzi hayakuwa sahihi, lakini mimi sidhani kama inaweza ikafanya tena leo Simba akapata alama moja ama tatu. Tayari mchezo ushapita. Nafikiri ni hayo mambo ya marefari kuadhibiwa baada ya michezo hii mikubwa ya kwanza juzi wala jana. Kila siku tunapiga kelele, waamuzi wakati mwingine wanafanya maamuzi ya kugharimu timu. Hata ukiangalia watu wanazungumza hiyo kwa sababu mechi ya ligi kuu, lakini ukirudi nyuma kwenye mchezo wa Ngao Jamii pia makosa mengi yalifanyika na waamuzi. Nafikiri waamuzi wale walionywa, ili pia waamuzi ilionywa baada ya mchezo ule. Na kwa mabao ya wazi alikataliwa, ni mapungufu ya waamuzi wetu ambao sisi kama wadau wa mpira hatusiti kusema ukweli. Yes, kwenye mechi hiyo Young Africans walifaidika kwenye baadhi ya maamuzi ya referee kwenye mchezo huo. Kwa hiyo nafikiri ni makosa ambayo yameendelea kuwepo kwenye ligi yetu mara kwa mara. Kwa hiyo Simba Sports wameimprove, timu yao iko vizuri kwa sasa hivi, kuacha misimu miwili mitatu iliyopita nyuma, na watu wasikalili. Unajua kuna watu wanakalili sana. Ndio maana unakuta kwenye michezo unacheza tu, kuna mtu anaweza kwenye Simba anaweza kucheza na Mashujaa au anacheza na Tabora uipi nafasi Simba? Kwa kigezo gani uipi nafasi Simba? Watu wasikalili. Simba amesema sisi Yanga watu tunarudi kwenye ubora wetu. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikalili kwamba Yanga ndiye akina David Molinga Falcao. Unaona eh? Yaani wakasahau kwamba Yanga ameleta kina Fiston Mayele, kina Juma Shabani, kina Yani Kilitombo Bangala.
Akina Mayele, akina Juma Shabani.
Umeona kina Joyce Lomalisa Mutambala. Watu walikuwa usingizini, kina Lukabelo. Kwa hiyo Simba hii yes.
Kwa hiyo Simba walilala wakati Yanga inajijenga.
Walisahau, yani walikuwa na kalili ya kwamba yani sisi tuko juu, tuko juu vipi?
Walisahau kwamba sisi ni tutawahi kuwa juu tu.
Kwa hiyo maana Yanga na kusima na Yanga yote ambao unataka kusema kwamba yani unahisi labda kama ni Yanga kupata ubingwa, yani ubingwa huu unaweza ukawa mwaka juzi na mwaka jana na unakosea, kwa sababu Simba amefanya maboresho kwenye timu yao.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo unaona Simba inaweza kwenda kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu.
Kwa ushindani wanaonyesha yes, kuona timu inashinda michezo mpaka 6 mfululizo, maana yake ni title contender. Huwezi kushinda michezo mitano sita kwenye ligi kuu alafu kasema huyu mtu hayupo kwenye mbio za ubingwa. Simba anaongoza ligi kwa alama moja, lakini unakuta maintain zaidi ya michezo minne au mitano bado ameishikilia hiyo alama moja. Kwa hiyo unamuona ni Simba ambaye akiwa na alama 6 leo unaweza kaa game over kwa mwenendo wao wanavyokwenda. Yes, kwa ligi inavyokwenda sasa hivi manake Simba akiongoza pointi 5 ama 6 ama Yanga akiongoza pointi 5 ama 6 anaweza kuwa champion.
Ni bingwa manake. Tuiangalie mechi ya Simba na Tabora.
Yes.
Elie Mpanzu kwa yule mchezo jinsi ambavyo amecheza na michezo mingine ambayo ameicheza.
Yes.
Elie Mpanzu unamwonaje?
Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, yes, anahitaji tu muda kwa sababu ile soka letu limeandama na haraka sana. Ni mashabiki wachache ambao tunaweza kuwa tuna upeo wa kutoa nafasi ya muda, kwa sababu hata Yanga nikwambia, Yanga alipokuwa anasajili hapa kuna watu walimbeza Pacome Zouzoua. Lakini sisi wenye jicho la tatu tulikuwa tunamwambia kabisa kama huyu mtu ndio star Yanga baadaye. Kwa hiyo yes, mimi namuona yes, mimi namuona Mpanzu anakuja kwa star Simba kuliko hata huyu Ahoua.
Atakuja kuwa star baadaye. Mlimuona kabla.
Yes. Nakuhakikishia hapa. Sisi tunapenda entertainment football. Au hana hivyo vitu. Hana vitu kuchukua watu watatu wanne kaingia kwenye box, lakini Mpanzu anavyo vitu. Na hii nchi inapenda watu wa design hiyo. Yes. Kwa hiyo mimi namuona Mpanzu anaweza kwa star ndani ya Simba. Mchezaji mzuri sana. Ameongezea kitu kikubwa sana Simba Sports. Kwa hiyo unaona style of play yake ni nzuri. Mchezaji ambaye anaweza kuchukua mali akapunguza idadi ya mabeki na kutoa pasi, unatengeneza mashambulizi. Huo ndio mpira wa kisasa unahitajika. Yes, mchezaji mzuri binafsi yangu na nimemuelewa Mpanzu na nafikiri na Simba waendelee kuunga mkono kocha wake, kipo kwenye maboresho, mambo mengine yatakuja tu.
Kwa namna ambavyo Simba inacheza hivi sasa, ukiangalia namna ambavyo anashambulia kwa wachezaji kama kina Kibu Denis Prosper, Jean Charles Ahoua, Lionel Christian Ateba, Mavambo, unaiona Simba hii kuwa tishio zaidi msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu?
Yes, mimi nafikiri kwanza katika eneo lao la washambuliaji wameimprove kitu kikubwa. Nafikiri ukileta washambuliaji au wachezaji ambao wana mabao mengi kwenye ligi kuu, naona wachezaji wa Simba hapo pale. Kwa hiyo yes, mimi nafikiri timu ambazo zinacheza kwa ukalili, Simba amefanya maboresho na kikosi chake na ubora kwa sasa hivi kulinganisha na misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo yes, hata mechi inayokuja Yanga Africans na Simba, mimi nakuhakikishia hapa Mnyasa kwenye media yako hii na watazamaji wako watakuja kuungana na mimi. Itakuwa ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu sana huo mchezo. Sisi kama Young Africans tuna kazi ya kufanya kwenye mechi hiyo kuhakikisha tunaidhibiti Simba, manake tukienda kwa kukalili na kuchukua rekodi ya mechi zilizopita kama labda tumefunga Simba kwenye michezo minne, tunaweza kwenda kudhalilika kwenye hiyo mechi. Yes, ni moja ya mechi ngumu sana ligi kuu msimu huu wa 2024-25 kwa Young Africans. Ni mechi ya Simba na Yanga ambayo inachezwa tarehe mwezi wa 3 tarehe 8. Ni mchezo mgumu sana. Sana kwa morali ya Simba. Sasa hivi wana morali, wamejipata, wana mentality ya ushindi. Wanakuja kwenye mchezo huu wakijua kabisa kama mechi hii tukipata alama 3 basi taa kijani ya ubingwa anaanza kuwaka. Kwa hiyo sio mechi kama vile watu wanavyozungumza, ni kama wanachukulia simple simple tu. Ni mechi ngumu sana hii. Sisi kama Yanga tunataka tujipange vizuri sana. Wachezaji wetu wafanye kazi ya ziada sana kwa mchezo. Kwa sababu matokeo mengine yote ambayo tuliyapata dhidi ya Simba, iwe kama ndo tunaanza kucheza nao mechi ya kwanza. Mimi nakuhakikishia ni mchezo mgumu. Achana na mashabiki hao mandazi ambao wanapiga piga tu kelele, hawataki kujua mpira wanasema nini. Mpira unaonekana uwanjani. Kwa ningekuuliza hapa leo Simba yule utaniambia ni Simba msimu uliopita.
Sio kweli.
Vijana walionao Simba sasa hivi msimu uliopita walikuwa nao.
Wako tofauti kabisa.
Wakati Yanga tunacheza na Simba michezo miwili ya msimu huu, unaona inafanana na michezo miwili ya msimu uliokwisha.
Iko tofauti kabisa.
Unajifunza nini kwenye hilo? Ina maana Simba wameimprove kitu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo sisi kama Yanga Africans na timu zingine zote za ligi kuu, yes, wanatakiwa kuangalia Simba kwenye jicho la tatu. Yes, Simba na timu nzuri sasa hivi.
Simba iko vizuri, ndivyo asemavyo Makawila.
Yes, Simba na timu nzuri na ninaiona kabisa msimu unaofuata kama atafanya maboresho wanaweza kuwa timu hatari zaidi kwenye ligi kuu.
Kwa kumalizia la mwisho, kombe la shirikisho barani Afrika kwa ubora huu, unaona Simba inafika wapi?
Yes. Yes. Kwa kikosi walichonacho na nikiziangalia timu za shirikisho, nafikiri labda ni wenyeji wa mashindano wa kufika mbali na kuchukua taji ndio unaweza kuwasumbua, lakini kwenye ushindani mimi naona ni timu ambazo Hakuna timu ngumu. Wanaweza kufanya chochote kile kama atajipanga vizuri.
Hamna timu ngumu.
Yes. Na hii kombe la shirikisho si timu nyingi zishafanya maajabu. Zishafuzu kutoka robo kwenda nusu na finali na wakabeba. Kwa hiyo wanaweza kuchukua kombe kama akichanga karata zao vizuri.
Simba anaweza akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Yes, kama akichanga karata zao vizuri kulingana na timu unazoziona. Unajua watu wakisema anaweza kwenda kuchukua, wanasema wewe si ulisema Simba anachukua. Kiswahili kinakuwa kigumu, anaweza kuchukua kwa sababu kwanza yupo kwenye mashindano.
Ni kweli.
Pili yuko robo finali. Kuna timu ngapi zimekosa kuingia robo finali?
Nyingi sana.
Nyingi kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo yeye yupo katika moja katika timu 8 bora ambazo zimefuzu robo, sio? Sasa kama mshafika kwenye 8 bora chochote kinaweza kutokea. Sisi Yanga tulifika robo tukafika mpaka finali. Kwa hiyo na yeye anayo nafasi. Sasa ukisema hivyo mtu anakuambia, alisema Simba atachukua ubingwa, mbona hakuchukua? Ikitokea kama hakuchukua, mbona akichukua urudi kusema kwa nini kusema mara alichukua? Kwa hiyo unaposema huenda akachukua, maana yake tunaweka huyu mtu bado yupo kwenye mashindano.
Maana yake ni probability, uwezekano unaweza ikawa ama isiwe.
Yes, uwezekano. Yes, kwa sababu mimi sasa siwezi kusema eti wewe unaweza kusema Yanga msimu unaweza kuchukua ubingwa Afrika. Hawezi kusema kwa sababu Yanga yupo, hayupo huko. Kwa hiyo Simba yupo, anaweza kupigana nalo kombe na kwa kikosi chake anaweza kubeba.